Urusi imeanza kuzalisha kwa wingi makazi maalum kwa ajili ya kujikinga na mabomu ya nyuklia yanayojulikana kama Kub M Mobile Bomb Shelter, yaliyoundwa kwa ajili ya kuwalinda raia dhidi ya mawimbi ya nyuklia, mionzi pamoja na vitisho vya kawaida kwa hadi saa 48. Makazi hayo ambayo huhifadhi watu 54 na yanafanana na kontena za meli zilizoimarishwa yanatajwa kuwa muhimu kwa usalama wa raia huku kukiwa na mvutano unaoongezeka. Hayo yanajiri huku jeshi la Ukraine likirusha makombora mengi ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi, ambayo baadhi ya makombora hayo yamenaswa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Jumanne. Rais wa Marekani Joe Biden aliripotiwa kuidhinisha matumizi ya silaha zilizotolewa na Marekani kwa mashambulizi ndani ya Urusi wiki iliyopita. Hapo awali, Moscow ilikuwa imesema kwamba mashambulizi ya masafa marefu na silaha za magharibi yangejumuisha vita vya moja kwa moja kati ya NATO na Urusi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Kiev ilirusha makombora 6 ya masafa marefu yaliyotambuliwa kama ya ATACMS mapema siku ya Jumanne asubuhi. Makombora matano kati yao yalinaswa na mifumo ya ulinzi ya anga ya S-400 na Pantsir, huku jingine likiharibiwa na kugonga ardhi katika eneo la jeshi la Urusi katika mkoa wa Bryansk na kusababisha moto ambao ulishughulikiwa haraka. Jeshi la Urusi lilidai kuwa hakuna uharibifu wowote uliosababishwa na shambulizi hilo. Vyombo vya habari vya Ukraine hapo awali viliripoti kwamba Kiev ilirusha makombora ya ATACMS katika ardhi ya Urusi inayotambulika kimataifa kwa mara ya kwanza wakati wa mzozo huo, huku vikitoa picha zinazodaiwa kuwa za uzinduzi huo. Shambulio hilo limeripotiwa kulenga ghala la risasi katika mkoa wa Bryansk, ingawa maafisa wa kijeshi huko Kiev hawajathibitisha madai hayo. Mapema siku ya Jumanne, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru kupitishwa kwa mabadiliko ya sera mpya ya nyuklia ya nchi hiyo. Mabadiliko hayo yanasema kuwa shambulio dhidi ya Urusi kutoka kwa nchi zisizokuwa na nyuklia zinazoungwa mkono na nchi zenye nyuklia linapaswa kuchukuliwa kuwa shambulio la pamoja la wote wawili. Mnamo mwezi Septemba mwaka huu, Putin alionya kwamba mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraine kwa kutumia silaha za magharibi yatakuwa ni ongezeko kubwa la mzozo huo. Kiev haiwezi kuanzisha mashambulizi kama hayo bila usaidizi wa moja kwa moja kutoka kwa nchi wanachama wa NATO, alibainisha rais huyo wa Urusi. Mkoa wa Bryansk uko magharibi mwa Urusi na unapakana na Ukraine na Belarus ambayo ni mshirika wa karibu wa Urusi. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mvutano huu, katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.